Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Enyi ndugu, kwa mara nyingine tena, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salamu Nabii Muhammadin ibni Abdillah, sala na salamu zimfikie juu yake yeye na jamaa zake pamoja na masahaba wake na wafuasi wao wote. Tunaendelea na sehemu ya pili ya hutuba yetu ambayo imebeba ujumbe wa tahadhari ya kuua vichanga kwa visingizio vya ufinyu wa riziki. Ayuha nnasu, enyi watu, innal mas'uliyata mushrikatan, hakika majukumu ni ya pamoja. Fa'ala rijali an yattaqu llaha wala yaghdiru binnisa, ni wajibu kwa wanaume kumcha Allah na wasiwafanyie khiana wanawake. Wa ala al-ahli an yakunu maladhan linisaihim libanatihim la sababan fi intiharihim au qatli atfalihim, na ni wajibu kwa wazazi na ndugu kuwa kimbilio kwa binti zao na isiwe sababu ya wao kujiua. Tadhakkaru qawla Allahi subhanahu, ikumbukeni kauli ya Allah aliyetukuka pale aliposema, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat, na pindi msichana aliyezikwa akiwa hai. Maana hii ilikuwa ni ada ya Waarabu katika zama za jahilia, kuwazika wasichana wakiwa hai, wakiogopa fedheha na kusimangwa katika vikao na mabaraza. Kwa hiyo inapotokezea kadhia kama hii katika zama hizi ambazo baada ya kudhihiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile jahilia ya ujumla, jahiliyatu amma, haipo tena. Kuna jahilia khasa maalumu ya mtu mmoja mmoja. Yanapojitokeza matukio kama haya, basi ni wazi kwamba ule ujinga ulokuweko kabla ya Uislamu unajiri tena, unadhihiri tena, mambo ambayo hayakupaswa kutokea, kwa sababu mwongozo uko wazi. Allah anasema wa idhal mauudatu suilat, kumbuka msichana atakapoulizwa bi ayi dhanbin kutila, kwa kosa gani uliuawa. Mcheni Allah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na jambo hili, kama nilivyotanabahisha kwamba jamii, kila mmoja anatakiwa ahusike katika kuzuia jarima hii, ikiwa ni mzazi, ikiwa ni ndugu, ikiwa ni kiongozi wa kiimani, basi kila mmoja anatakiwa azuie jambo hili lisitokee, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam Alivyosema, man raa minkum munkara falyughayyir biyadihi, atekeona jambo ovu mbele yake likitokea, basi aliondoshe kwa mkono wake. Fa in lam yastati'i fabilisani, na ikiwa hawezi kulingana na wadhifa na majukumu aliyonayo, ye hawezi kuliondosha hilo kwa mkono wake, basi atumie ulimi wake kulikataza. Fa in lam yastati'i fa biqalbi, na ikiwa hawezi, hakuweza kuliondosha kwa mkono, hakuweza kuliondosha kwa ulimi, basi achukie moyoni mwake. Wadhalika adhafu liman au kama qala, na hilo la kuchukia moyoni ni imani dhaifu, imani ya chini kabisa. Sasa ikitokezea kwamba jamii haichukizwi na haya mambo yanayotokea, basi hata hicho kiwango cha imani dhaifu jamii itakuwa imekikosa. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala afanye mujitamaa wa Waislamu bali wa wanadamu kuweza kuishi kwa mujibu wa miongozo na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mitume. Allahumma tahhir mujtama'ana min alfawahish wal munkarat warzuqna arrahma fi qulubina. Allahumma ighfir lilmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'dhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimus salah.